Mbingu hii tulishaitangaza na leo imerudi tena.
Pamoja turudie kwa pamoja.
Tunasema mpira wa leo unaitwa Popo Kanyea Mbingu. Mpira wa leo unaitwa Popo Kanyea Mbingu.
Mara tano nakuomba mara tano nakuomba Kindoki, nakuomba kwa heshima yako.
Leo ni Jumatano, Simba amekula goli 5.
Ndio.
Hii inakwenda kuingia kwenye kumbukumbu. Tarehe 5 samahani. Leo ni tarehe 5, Simba amepigwa goli 5. Mechi ya leo inakwenda kuingia kwenye kumbukumbu, inaenda kuingia kwenye historia. Tuliwaambia Engineer Hersi, rais wa Yanga, kwamba ameshafanya makubwa mengi sana kwenye klabu yetu, lakini alibakisha jambo moja tu, kuifunga Simba goli nyingi. Leo alichokifanya wana Yanga hawatamsahau, na tulisema mechi ya leo inakwenda kuamua nani anakwenda kuwa bingwa msimu huu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba leo tunakwenda kutangaza sasa Young Africans Sports Club ni bingwa tena, tena ubingwa wa safari tutauchukua mapema kwa points nyingi. Sisi tuliwahi kusema unatakiwa siku zote unatakiwa uogope kitu kimoja, ni afadhali ukawa kondakta kwenye gari bovu kuliko kuwa dereva kwenye gari ambayo haina breki, kwa sababu unaweza ukapata matatizo alafu dereva kupata matatizo kwenye gari ni msala. Sasa timu yao sio mbaya, sitaenda hata kwa kiza, sitaenda hata kwa kiza. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba leo tumeonesha ubovu wao uko wapi, na tuliwaambia Robertinho hawezi kufika Christmas. Walisema Robertinho ndio mchawi wa dabi. Sasa sisi tumeonesha leo, walitakiwa wapigwe goli 6, lakini washukuru Mungu Pacome naye ana huruma, sababu alikuwa anaweza kuweka chuma cha 6 pale.
Jimmy, tumeshuhudia leo Max katupia goli 2, anafikisha goli 7. Aziz Ki naye na goli 7 mpaka sasa. Kwa kuelekea mbio za kuwania mfungaji bora, unaionaje timu yako kwa wachezaji hawa wawili?
Naam. Kama unavyoona kwamba sio tu kwenye kiatu, sisi sasa hivi tunataka kwenye kila inapofika mwisho wa mwezi basi mchezaji bora atoke Yanga, na sasa hivi tumedhihirisha hilo. Aziz Ki unaona ana mwendelezo mzuri, lakini Max Nzengeli, mimi msimu huu niseme kwamba swala la kiatu itakuwa ni sisi wana Yanga ndio tuamue kati ya Max Nzengeli, Pacome na Aziz Ki nani awe mfungaji bora. Wenyewe ndio watakuwa wanashindana wenyewe kwa wenyewe, lakini hakuna mchezaji mwingine kutoka kwenye klabu nyingine yoyote ambaye ataweza kushindana na wachezaji wetu kutoka Yanga. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa ujumla tunawapongeza sana wachezaji wetu. Leo wametupa heshima kubwa sana. Tulikuwa tunalia kwa muda mrefu tuweze kumpiga huyu goli nyingi. Tumemkosa sana, hajawahi kuwa na timu nzuri kwa miaka mitatu mfululizo, lakini alikuwa na bahati, kila anapoingia anachoropoka, kila anapoingia anachoropoka. Brother, wameunda kamati kwa ajili ya hiyo dabi. Sasa nyinyi nendeni mkawaulize ile kamati imefanya kazi gani. Kama haijafanya kazi au kama kamati waliunda ili wapigwe goli 5, basi kuna kila sababu ya kuvunja hiyo kamati.
Neno moja kwa kocha Robertinho.
Nimwambie tu Robertinho kwamba kama ingelikuwa mimi nina mamlaka sawa, ningemwambia yeye ni mhamasishaji mzuri sana kwenye mpira wa miguu, lakini sio mwalimu wa mpira wa miguu, kwa sababu kwenye upande wa mbinu Robertinho anazidiwa sehemu nyingi sana na Gamondi. Kama unavyoona mechi ya leo, kuna wakati mechi ilibaki wachezaji wa Simba wenyewe kwa wenyewe ndio mchezaji mmoja mmoja anaamua mchezo uweje, lakini mwalimu alishafeli kwa mbinu. Kwa hiyo kwamba Simba wanatakiwa warudi sasa sokoni kutafuta mwalimu mpya, lakini warudi sokoni kutafuta defense yao, ambao sababu ukimwangalia Inonga amekatika sana, hakuna maelewano kati ya Inonga na yule na Shemaloni, hakuna beki kiongozi, hakuna anayemuongoza mwenzake, wote ukiwatazama ni kama wanacheza namba 5. Kwa hiyo kuna muda wanajikuta wanaenda kukaba sehemu moja watu wawili na kujikuta kwamba wanakuwa pungufu hasa pale timu inaposhambuliwa. Kwa hiyo all in all, Afrika imeona, Tanzania imeona, Mheshimiwa Rais ameona. Hii ni zawadi yake, aipokee. Tulimwambia kwenye utawala wake lazima Simba afe nyingi, na leo walikuwa wao wako nyumbani, si ndio? Sasa wanayanga tukutane, tutakapokuwa sisi nyumbani tutaongeza dozi kidogo. Leo tumechimba dawa mara 5, nataka tuchimbe dawa zaidi ya hapo. Hii mechi ya leo kwa wana Simba, mashabiki wa Simba wote kwa Tanzania hii, tumewapiga 5 uwanjani, lakini usiku wa leo walale na nguo. Wakilala hivi hivi wameumia kwa sababu hatujamalizana nao. Asante.
Mwalimu. Bigi. Mambo vipi rafiki yangu?
Shwari nakuaje?
Uko poa? Muda mrefu hatujaonana.
Kama kawaida. Changamka vile. Wamekuwa kama KMC waliochangamka. Walikuwa wanasema KMC wameuza mechi.
Kwa sababu wamekula tano. Oh, asasi ya Jibuti sio timu nzuri, wakala tano. Na wao leo ndio KMC iliyochangamka au Jibuti ya Tanzania? Hii ndio asasi ya Jibuti, sasa hii ni asasi ya Tanzania. Wamekula tano. Sasa hili bado. Hii mechi leo walikuwa wao wenyeji. Sikuwa tumetuma sana kwanza wao kupata goli. Yaani unajua imetuma sana kwamba kwa nini wamepata goli. Sio bila, hawana timu ya kupata goli kwetu. Lakini wale kwa sababu niliwaambia wale ni mchicha mwiba. Unaujua mchicha mwiba? Kuna mwiba ambao unakaa kwenye michongoma ule hauliki. Ila mchicha mwiba unalika, ule mchicha ambao uko kwenye mwiba unalika. Hawa wanafunga lakini wanafungwa. Si unawaelewa vizuri? Mimi niliwaambia kwa kuwa na ukuta wao mbovu, chuma lazima wale. Hamsa, hamsa. Hem, zingatieni neno hamsa. Leo zimerudi. Na achaje kuwakumbuka. Kwanza man of the match, man of the match Pacome Zouzoua. Huyo ni hatari ambaye hazungumziki. Ukija kwa Max pia Nzengeli kapiga chuma mbili. Si umeelewa? Stefano Aziz Ki kaingia kambani mara moja. Si unanielewa? Kennedy Musonda ambaye amefungua njia ya magoli. Huyu ndio Master Gamondi ambaye tumewaambia ana roho mbaya kweli kweli. Ukijipendekeza kwa Master Gamondi unakula mkono.
Ngoja tukupe majibu.
Leo Mr. Objective, Mr. Objective, Objective yake iko wapi? Mpira mwingi, magoli mengi, tuna enjoy soka. Unasemaje ndugu yangu?
Kwanza kabla ya yote naomba nikupongeze kwa ushindi.
Yeah. Asante sana ndugu yangu.
Naomba nikupongeze kwa ushindi. Umetupa kono la nyani.
Nashukuru sana. Yeah.
Tumeingia kwenye mfumo, tumekubali. Una timu nzuri.
Ndio.
Kwa hiyo tunakubali.
Sawa kaka.
Objective game leo tulikuwa tunataka tupige pila kokoto lakini limefeli. Tumejaribu kwenye biliani limefeli. Mtani leo umeupiga mwingi.
Sasa
Tumekubaliana na matokeo, hatuna kumlaumu.
huyu mtu umenielewa?
Tunakubali.
Baki hapa na wataka niwaambie. Mr. Objective alikuwa na kichaka kimoja kwamba amekuja Tanzania hajawahi kufungwa na Yanga. Amekuja Tanzania alikuwa na kichaka cha unbeaten cha mechi 28 ambacho kaishia hapo hapo. Alikuwa akaja Tanzania na kichaka kwamba ligi kuu mpaka sasa hivi kwenye michezo 6 aliyocheza hakupoteza mchezo. Hivyo vichaka vyote vimeshapotea. Kilichobaki sasa, Mr. Objective anatakiwa aonyeshe wana Simba wanataka kuenjoy mpira. Sisi tuna enjoy boli. Hawa ni ndugu zetu wametoka kwenye ubavu wetu wa kushoto. Hawataki kuumia. Hawa wanataka waenjoy kama sisi. Jamani, madunduko anateseka na Mr. Objective. Kama ataendelea na mfumo wake ule, Mr. Objective Januari afiki.
Mmewaweza wapinzani wenu siku ya leo kwa sababu
Wewe mimi ni wale tumewaweza wapi? Sisi tunacheza sexy football. Unaijua sexy football? Yaani pira mahaba. Pira unamchezea mtu taratibu taratibu, anaingia kwenye mfumo, alafu anaanza yeye. Si unaona pale wakarudisha kimoja. Ile ndio sexy football, unarudisha kimoja, unamtamanisha, hapo unampiga lungu nne zingine. Ndio maana zinaingia tano. Ile pira linaitwa sexy football. Mpira unapigwa unabalansiwa katikati ya kiwanja. Pale ambapo Pacome, Max Nzengeli, Aziz Ki na Khalid Aucho.
Mapi imekamilika.
Lazima ikamilike. Dunia imeumbwa kwa sababu yao. Mpaka jina la Mapu linatokea ni kwa sababu kuna Max pia Nzengeli, kwa sababu kuna Pacome Zouzoua, kwa sababu kuna Stefano Aziz Ki. Ndio maana Mapu imekamilika. Sasa pale.